Fainali ya mwaka huu ya Kombe la Shirikisho la Azam Sports itafanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, Juni 2 mwaka 2018. Makala ifuatayo inakufafanulia historia ya uwanja huu. Uwanja wa michezo wa kumbukumbu ya Sheikh Kaluta Amri Abeid upo katika kata ya Kaloleni, manispaa ya mji wa Arusha. Una uwezo wa kuingiza idadi ya watazamaji kati ya 16,000 hadi 20. Ujenzi wa uwanja huu ulianza mwaka 1976 na kukamilika mwaka 77 na ulijengwa kwa nguvu ya wananchi wa mkoa wa Arusha wakijitolea kwa hali na mali. Kama ilivyo kwa viwanja vingine hapa nchini. CCM Kirumba Mwanza, Ali Hassan Mwinyi Tabora, Majimaji Songea, Reki Tanganyika Kigoma na uwanja wa Kambarage uliopo mjini Shinyanga. Awali mwanzoni mwa miaka ya 70, eneo hili lilikuwa linamilikiwa na Middleton na swaiba wake Gray. Hawa ni Waingereza walioingia nchini kujihusisha na shughuli za kilimo cha kahawa mjini Arusha. Walifanikiwa kuzungusha ukuta na kutengeneza viwanja vidogo vinne kwa ajili ya michezo mingine kama mpira wa wavu, kikapo na netiboli. Historia ya uwanja huu ilibadilika mwaka 1976 serikali ilipoamua kuuvunja na kuujenga upya kwa lengo la kuuboresha zaidi. Ulikamilika mwaka 1977 na kupewa jina la kumbukumbu ya Sheikh Kaluta Amri Abeid. Huyu alikuwa ni miongoni mwa wanaharakati wa mapambano ya uhuru wa taifa hili. Amewahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mbunge wa jimbo la Kigoma, meya wa kwanza Mwafrika katika jiji la Dar es Salaam. Mbali na hilo, amekuwa mkuu wa mkoa wa jimbo la Magharibi na ndiye aliyekuwa waziri wa kwanza wa sheria katika serikali ya awamu ya kwanza chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuna baadhi ya watu wanalichanganya jina la uwanja huu na ule wa Amani uliopo Zanzibar. Bila shaka kupitia makala hii utakuwa umefaidika na kuyafahamu vizuri machache niliyokuandalia. Na hiyo ndiyo historia fupi ya uwanja wa Sheikh Kaluta Amri Abeid uliopo katikati ya mji wa Arusha. Mimi ni msimulizi na mtayarishaji wa makala hii Hassan Hemedi Mvula, nasema endelea kufuatilia makala za michezo hapa Azam TV.